Taarifa mwenyekiti.
Nje. Sijamwita, anataka yeye kuwa msemaji mkuu wa ndani ya bunge hili. Haiwezekani, na anabidi atolewe nje. Mheshimiwa Mussa Kombo.
Taarifa, taarifa mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Mussa Kombo.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Nimemwita kwanza Mussa Kombo, eh? Nimempa kwanza Mussa Kombo.
Mheshimiwa Spika, sisi tunafikiri kama hili bunge ni bunge la wananchi, na kwa sababu ni bunge la wananchi, Mheshimiwa Spika, lazima sisi tuliomo humu ndani pamoja na yule kiongozi anayetuongoza tuwaekee heshima zao. Mheshimiwa Spika, haya masuala ya kushindana na ya kuleta msongamano uliokuwa hauna msingi wa itikadi za kisiasa hazitusaidii, Mheshimiwa Spika. Mwisho wake utatufukuza sote mpaka siku atakapokuja rais kulifunga kuna upande mmoja tu, Mheshimiwa Spika. Sasa Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako. Naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika. Umekuja katika vita Mheshimiwa Spika au umekuja katika kutuongoza kwa mujibu wa kanuni za bunge letu? Asante.
Mheshimiwa Kombo, nilidhani kama una heshima niliyokuwa nategemea, kumbe huna. Kwa sababu mimi hapa nimewaelekezeni namna ya kuondoa miswada katika bunge kwa mujibu wa sheria na sio fujo kama hizo. Nifikiri unaongoza kumbe unapotosha tu. Mheshimiwa Shelukindo.
Mheshimiwa Spika, nataka kutoa taarifa kwamba Zanzibar kwenye Baraza la Wawakilishi mafuta, gesi walikataa isiwe na muungano, na katiba mpya inaelekeza kwamba gesi na mafuta si ya muungano. Kwa hivyo Mheshimiwa Masudi kama kweli anataka gesi na mafuta isiwe ya muungano kama ilivyodaiwa, Zanzibar haina haja, yani aipitishe katiba mpya.
Katibu katibu, mtoa hoja.